Kwanza wewe ndo unakuwa karibu na mama, afu unaoga mapema saa 11 na vindara umevisugua, afu unatembea taratibu. Wali wa zamani ulikuwa mzuri, acha wali wa sasa huu. Unatembea taratibu, kiuliza ni wali na maharage leo. Ukifika wewe ni kumchongea tu mwenzako. Mama Mayala leo hajachota maji ili asile wali. Na yeye Mayala akikaa utasikia tu, mama leo Malale kanitia konzi kichwani. Yaani ili mradi tu usile wali, lakini wali wa sasa hivi umepoteza ladha. Wali wa sasa hivi sio mtamu tena. Sisi zamani chips unaenda kuzilia wapi? Nikisema zamani na mimi wa zamani, ila usije ukaniuliza, maana hata zamani yangu nao zamani. Usije ukaniuliza wa zamani wewe jiwe, maana jiwe ndio lilikuwepo zamani kabla hata ya Musa kuja duniani, jiwe lilikuwepo. Ile na mimi na zamani yangu hiyo ni zamani. Nasema usiondoke, baki hapo hapo ulipo, uje uangalie burudani, uje uangalie bonge ya kipindi. Alafu tupate kidogo tangazo, alafu kabla sijaita tangazo nitakwambia nani anafuata hapa. Nakwambia leo moja kwa moja nakwenda kufungua naye. Hapana. Tupate tangazo alafu nitakwambia anakuja nani. Kuna mtu kanisema, yani ukiona mimi nakuoa je, kuna mtu kanisema, jamani acheni tabia ya kuwa tunasemana. Mimi nasikia mtu akinisema, wapo. Unajua sio kila mmoja anakupenda, of course. Yuko mwingine anaweza akasema, da lile jamaa silipendi, lina pua kubwa hilo kama kioo cha kamera. Alafu kuna mwingine atakwambia, da yule jamaa mshikaji wangu ana kapua kazuri hivi nimekapenda. Kama filimbi ya mpira. Yaani kila mmoja huwa anaza kwake. Kuna mtu mmoja sasa namleta hapa. Unajua leo nataka kumleta kwa style yake kwa sababu ameanza kusema, anasema eti sio mimi sasa, ila anasema kama alivyosema yeye. Leo mke wangu kantia moyo. Kama nini? Mke wangu kantia moyo. Kama mke wako kakutia moyo. Basi mimi bwana kabla sijaleta huko kwanza ngoja niseme habari zake, alafu akija nje muulize huyu mkewe kantia moyo, kantia moyo vipi? Huyu kwanza aitwa Mayala. Akalia skuli ya Dole. Asomea shule ya Nchambawima. Akaa huku Makunduchi pale mtaa wa pili kwa Muza Urojo. Alafu ami yake aitwa mzee Ami nani? Ami Shaabani nkalia Kigogo pale kwa nyuma pale, kama unatoka nani bonde la Msimbazi. Ukitoka bonde la Msimbazi basi wapanda kidogo pale juu pale Ndaba, afu washuka chini pale Kigogo, ndo akalia kwa nyuma huko Ndaba kwa nyuma ndo akalia Mayala. Ila Mayala huku Mwanza ngeni. First ile kabisa alivyokuja akaja akapokelewa nyumbani akaanza kuchunga ng'ombe. Kachunga ng'ombe zetu tukamuoza kameramani. Hey, anakuja sasa hivi Mayala moja kwa moja, alafu mje muone ana nini leo utakuja kusema anti wa moyo. Hey, namleta kwa style ya saruti.
Wabariki viongozi wetu. Heshima. Okay, welcome, karibu tupo Tolihoi. Eh? Inakukumbusha wapi hapo? Mambo ya shule. Kama alivyosema Mr. Malale kwamba kaongelea mambo ya zamani zamani ilivyokuwa kwa zamani zamani, yani alikuwa hajui chips. Lakini hajaongelea ile wanaita nini? Underwear. VIP. Wanaitaga VP. Ukivaa tu ile ukijisahau tu baba, unakuta ishafika paka huku. Ile VIP ukivaa tu wewe unaenda unaweza kukaa huku katika harakati za kucheza mpira, maana unakuta ishapanda paka huku unairudisha. Subiri ile, refa subiri kwanza, unairudisha. Mambo ya zamani haya. Naona? Lakini kitu kimoja samahani, lakini na hii ni taarifa tu, lakini taarifa kwanza ya Bwana Malale. Kaja hapa kanipa taarifa. Ni swali gumu kwangu mimi, lakini hata zaidi mtu akakisa aliniambia niseme ni siri kwamba jana aliota ndoto mbaya. Jana usiku aliota ndoto mbaya. Sasa akaniambia kama akijua mimi ustadhi. Kwa sababu na mimi ndevu kama ustadhi, akajua ni ustadhi labda. Sasa ustadhi Mayala, hebu niambie hiyo ndoto ina maana gani? Mimi nimeota jana nimenanili. Si unajua ile kubada panzi pa. Unataka hiyo kubada panzi pa. Kama usha kucheza ukabada panzi pa. Umebaka panzi. Jamaa sasa bwana mimi jamaa kweli nimeota ndoto mbaya bwana. Nimelawi nime Unaona bana? Kaota ndoto mbaya. Sasa ina maana gani ndoto ya kubakwa? Mimi mwanamume ninabakwa mimi. Kaambia shehe, inaonekana wewe nyota njema, inaonekana wewe utaenda kuoa Mombasa. Okay, ni kwamba iko hivi. Haujui zamani ilikuwa ni raha sana. Zamani ilikuwa raha sana, hususan sisi wasanii. Sisi wasanii ilikuwa ni raha. Ukifika stejini yani una shida yani. Wewe uko stejini, sasa labda umeitwa kwenda kuperform sasa kwenye jukwaa, labda mfano kama imagine labda CCM Kirumba. Umeenda kuperform. So unajua wasanii wa zamani ukisha perform namna hii, wewe unafika sasa, si unajua ndio stage kaka. Bana yeye sasa wanaingia wasanii the best comedian, mnafika hapa kiki. Sasa mmoja kajipanga kaeka kiti hapa, mmoja kaeka kiti mama baba, wewe unafika hapo. Kong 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 kong. Odi. Kong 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 kong. Tasikia kwa anajibu fungua, wakati pako wazi sio mlango, ni stage hapo. Fungua. Kwenchi. Naondoka eh. Mama shikamoo. Jambo si jambo. Yaani hiyo ndio michezo ya zamani, art za zamani. Tofauti na sasa hizi. Sasa hizi bwana raha sasa hizi mambo ya zamani yalikuwa hayana mpango. Unaona? Au imagine zamani hususan kijijini. Ukienda kijijini wewe, sio sasa hizi lakini, ila zamani ukienda kijijini, umefika bana katoto kako pale kijijini ugenini, katoto kako bahati mbaya katoto kako kakajisaidia pale, au licha kujisaidia au kwa bano haja kubwa. Ukibana haja kubwa si lazima ulizie, jamani sehemu ya toilet wapi? Utashangaa tu hususan kama Shinyanga, si? Wewe mwashi ena jembe, leta jembe. Unaona inakuja jembe pale. Bah, mimi sijaulizia jembe, naulizia niende wapi? Niende toilet. Na bado nifuate tu huku. Unapelekwa kona ya kwanza ya pili. Unaona jamaa nakuchimbia shimo pale. Pa. Na bwana hapa. Sasa hamna choo bwana, jisaidie tu hapa hapa. Wewe kujisaidia tu. Ila sasa shughuli inakuja nini? Shughuli inakuja sasa pale kwenye kustanji. Unataka kutawaza. Hashakum lakini kutawaza yani wastanji. Sasa maji hakuna. Utashangaa bwana nenda pale kwenye kichuguu. Kuna huwa kichuguu kama kuna mchanga mchanga hivi. Ukifika pale wewe unataka usema unataka kuisha eneta. Wewe pika pale wewe unaomba bwana hapa sisi hamnaga cha maji huku sisi. Wewe unafika pale unajisheneza, unajua ile unafanya hivyo unajisugua kwenye ardhi. Wa wa wa. Sasa bahati mbaya kuna mbigizi. Shughuli ndio iko hapo. Unaona bana? Kwa zamani ilikuwa ni safi tu kwa kweli design hiyo. Zamani nataka mambo mengine nataka ukitaka kutongoza mwanamke. Wewe kutongoza mwanamke haina haja kutongoza muda mrefu, unaweza kutumia barua nini nini, lakini mwisho wa siku wewe unamsogeza pembeni, mwanza kukimbizana mbio mbio mbio, mara mtama. Wa! Ngwala chali. Utashangaa mtu anafumba macho mwanamke tu hivi. Kuisha kazi. Zamani hiyo ilikuwa raha sana. Sasa hivi ukifanya, wewe mfanye uone kama uto sheria haitoshika mkondo wake. Unajua chagulaga wewe? Hujui kwa sababu umezaliwa juzi. Chagulaga sisi zamani, chagulaga sisi wewe ukitoka hapa Gulioni. Umetoka Gulioni pale ngoma ngoma nini ta. Utongea daima na kufaa. Kiki unamfukuza. Kila mtu chagulaga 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 nene. Yaani unashika demu kwa lazima na serikali sijui ilikuwa yuko wapi. Sema tu ndio mila zamani. Na maradhi ilikuwa hakuna. Wewe unashika mmoja hapo anachagua kila mtu amnyangaa wewe mwenye ubabe pale anachukua anaondoka naye. Hayo ni mambo ya zamani. Naona bana. Kwa Mr. Bana kanikumbusha mbali sana. Kanikumbusha zamani sana. Kwa okay. Bana mimi nisikupotezee muda sana. Najua unatazama vizuri Barmedas TV. Kwanza hapo unapotazama tu tayari umepiga hatua. Sema umefanyaje? Hivyo umepiga hatua. Kutazama tu sasa hivi kipindi chetu hiki umepiga hatua. Au sio? Na sisi wenyewe the best of comedian tumepiga hatua. Thank you, asante Wakoria, Wakondia, Waweja. Endelea kukaa hapo kwa screen yako kuangalia ni vitu gani tumekuletea. Ni mimi Mr. Mayara aka Mpanda Chalo mwana Magocha. Tuko pamoja, be together. Thank you, asante Wakondia watu. Ama ukipenda kajiita mzee wa kuzunguka zunguka mitaa, unakata kona, unaenda kona ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Yaani ndio mzee wa kuzunguka zunguka zunguka zunguka, unakata mitaa tu kama kawaida. Ila chunga sana na mke. Usizoee. Sawa? Okay, thank you.
Yesu ni komando wa vita.
Vigumu ni mimi. Mayala alipokuwa akifanya hivi, sasa niangalie mimi nikifanya. Utaona kiuno kinaenda jumla, utafikiri mchi mpya wa zamani yani. Wewe kutingisha kiuno mwanaume ni kazi. Sio wote tumebarikiwa bwana. Huko siri za ndani. Sasa mtu anaweza kawa yuko hapa ndani akifika, ui, ndo kama zile anaangalia feni. Ate Mayala felako nazunguka vizuri. Hivi ni usha umelinunua wapi? Anaangalia juu tu. Wewe huku unaendelea tu na mambo yako. Utajua mwenyewe si unachambua karanga, si unachambua kama karanga, sijui nini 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 nini. Ah, hata yeye anaangalia tu feni, mara kaangalia. Afu ya condition yako naipenda. Wewe utajua huku unachofanya, anaangalia condition. Nimesema usiondoke kwa sababu hapa nina wacheshi leo wameandaa bonge za churches ambazo wewe nataka upate kucheka. Ucheshi huwa ni mmoja. Zikiwa nyingi zinaitwa churches. Umenielewa eh? Churches, ucheshi. Kwa hiyo leo hapa kuna churches nyingi. Kwa hiyo acha kwanza upate hizi churches nyingi. Namleta sasa hivi bidada ambaye anakuja hapa kukupa bonge ya burudani. Umeona bwana eh? Katoka Mayala baada kuwa kama alivyoniambia awali kwamba leo mke wake kantia moyo. Yaani kantia moyo kwa kile alichokifanya, anunue nyumba. Mayala kaja kununua kiwanja, alikatiwa moyo na mkewe katika maendeleo. Sio kwingine jamani, msidhanie katiwa moyo upi, ni moyo ule wa yani hope, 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 hope. Unajua Kiingereza kukiongea bwana mpaka uwe umekula. Kuna matamshi mengine hapa kama una njaa utasikia hop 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 hop. Sasa kama hujala lazima uitamke Kisukuma hop. Ila Mwingereza ataelewa tu hop, huko huko tu hop. Esophagus, esophagus, utajua mwenyewe yani Kiingereza kwa Kisukuma kiukweli. Alafu of course Wasukuma nawapenda. Kwanza Msukuma akiongea ana relax. Yeah, thank you. But you shouldn't understand because we have nothing to do. And my parents are in Taiwan Kutu, and my uncle Yampiti, he came from Yampiti, and my sister is in here barmedas TV. Her name is Rehema Chibalangiro, Chipangalo, Kapampaga. Yani kuna majina yanakuja kabisa unayaona kama ndo mtangazaji anaitwa sijui Black Nana, ndo Msukuma. My name is Black Nana. I came from barmedas TV, and also I have the friends of mine who are the Eva, Rehema, Kaponko, Simba, Mayala, Malale, alihono nombate yeye nani uyo nkohi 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 ngono ikiteka ngoma ngoka walokishi nani uyo nani uyo nibaga nangwe lena lene nibaga mwana shitunguru aleho. Ebale anakuja sasa hivi bonge la usisa, anataka alete naye ucheshi tupate kufurahi. Namleta kwa staili ile ile ya saruti.
Acha nicheke mimi nieleze siri ya kuishi. Niwaone wenye magugu yameyaiviza, wenye nyota za kuku za kienyeji kutafunwa mpaka mfupa, wenye kuku za kichina je, wenye nyota za ngere je, kunuka mtaa mzima. barmedas TV jamani, tumepiga hatua, ndio maana tunapendeza eh? Mmemwona hapa Mayala jamani, ametoka akwambia mzee wa kukata, alafu Mayala nimeshamshtukia akinunuaga nani mpya, nimeshamshtukia mimi kinuaga nani mpya, ndio anajidai anafunua na kufunua, nakwambia mzee wa kukata mpya, mbona kuku alikuwa afunui na yeye sasa tuzuga jamani. Mayala amekumbusha kitu kimoja alipofanya hivi, nimekumbuka enzi za utoto tunacheza tiari bado. Tulikuwa tunacheza tiari bado, huyu anasema mi baba, we mama, baba na mama mnakimbia mnaenda kujificha sehemu. Sasa tulikuwa bado sisi wadogo wadogo, wenzetu walikuwa bado wakubwa wakubwa kidogo hivi. Sasa ilikuwa mchanganyikeni, unaona, katika huo mchanganyiko sasa wale wakubwa wanakimbilia eti mimi baba, Mwingine anasema eti mimi mama. Sisi tunaambiwa wale wadogo wadogo sasa, nyie mtakuwa watoto. Tunasema haya, baba na mama wanaenda kujificha.
Sasa siku moja sikalazimishwa niwe mama. Tukaingia tukajificha. Eti mwenzangu wa kiume aliniambia eti umeshawahi bado? Nimewahi kufanyaje? Umeshawahi bado? Kama hujawahi hebu ukalie. Kama hujawahi ukalie. Nikamwambia nikalie nini kule bado sijasikia mtu kataja ukalie. Kumbe aliniambia tu umeshawahi kuokoa wenzio? Nikamwambia bado. Sasa akisema ukalie, eti ni ukalie ule mpira hivi ili wasiuone. Nikashanga. Yaani kwa akili. Anaambia ni ukalie nini? Alafu ndio mara ya kwanza kucheza tayari bado. Unaona? Kuna jamaa mmoja alikataliwa na demu wake bwana. Eti akavunga akili zimebana, nakwambia akili zimesala sasa. Nakwambia naenda kujiua, naenda kujiua. Baba niue mimi. Hamna, bora nikafe, nikafia kwa msituni. Wasione maiti yangu. Si akaenda. Kufika karibu na msitu eti bora na nguo zangu zisionekane tu. Nikafa. Akavua nguo akaweka pembeni. Si akaanza kutembea bwana kama alivyozaliwa. Tunasema ukweli, kwani tufiche? Kaingia msituni. Yaani mimi bora tu nife. Sasa kuna chui na tiger na fisi. Fisi ni mnyama mmoja mroho sana. Alivyomuona jamaa anaelekea fisi, mbona sijawahi kuona mnyama kama huyu? Ngoja nikamuite mzee wa nyika. Akaenda kuitwa simba. Simba akasema, akampimia, akasema, mimi mnyama la hivi sijawahi kuliona, aka mimi naenda zangu. Wakaita fisi. Fisi naye akasema, sijawahi kuona mnyama mwenye mkia mbele, kamateni wenyewe. Tangia hapo. Umeshamuona mwanaume gani anacheza kwenye stage yuko kavaa nusu uchi? Nani umeshamuona? Mpaka mnyama mwenyewe alimuogopa. Kwanzia hapo. Nani umeshamuona? Ilikuwa fundisho. Lakini sasa hivi unakuta tu mwanamke anakuambia ndio tu ipo hapa nakwambia. Yaani usiombe akabudola kwa hivi. Mungu wangu ndio mmeisha. Yaani bora apige staili zote tu kajibana bana huko anavuta. Mwambie ashtue. Mmeambulia maumivu kabisa. Yaani mengine tu tunaomba kwamba yanaishia pembeni. Tukisema ukweli lazima tuambiane. Tu tunaomba mengine yanatupitia pembeni. Wewe ni Rekadia, mama wa mipasho, na nitawapa live. Mwenye kuvimba vimbe na kupasuka apasuke. Mimi simlazimishi mtu kuniangalia. Lakini Barmedas TV tumepiga hatua. Oloni lola oni lola, ukitaka uache. Kwa heri, Rekadia.
Namaliza. Yeah. Nasema usiende mbali kabisa, ubaki hapa hapa kwenye TV yako ukiwa unaangalia bonge la burudani. Unajua Rekadia kanifurahisha yani. Hata waliopita wote pia wamenifurahisha. Ila naomba nikukumbushe wewe mpendwa mtazamaji wa hiki kipindi cha The Best of Comedian, ikifika saa 1 kamili upige simu kwenye nambari unazoziona hapa kwenye screen yako uweze kuniambia nani mshindi wa leo hii ambaye amekuwa the best. Umeona? Uniambie who is the best comedian by your choice, by on your own call. Nitapokea, alafu mimi nitazihesabu tu, unaona kwamba hii moja, hii mbili, hii tatu, hii nne. Hatimaye nitakuja kumsema mshindi wa leo hii kwamba mshindi ni fulani, mshindi ni fulani. Pia nitasoma ujumbe mfupi ambao utakuwa unautuma hapo kwenye nambari pia unazoziona hapo katika screen yako. Nasema usiende mbali, ubaki nasi moja kwa moja na uangalie vitu vingi vizuri vizuri vinavyokuja hivi sasa. Tupate kwanza matangazo kidogo, halafu tutarejea. Nitakwambia nini kinachokufuatia. Mimi najua wewe hujui, subiri utazame.
Yesu ni komando wa vita.
Yaani unajua raha ya kucheza bwana, uwe na kidogo na kimwili. Usiwe kama Mayala mfupi.
Alafu sasa akicheza anakatikia chini. Kumbe wenzake akisema katikia chini huwa wanafanya kabisa hivi. Kamatia chini, kamatia chini, umeona? Sasa yeye anakatikia hapa hapa kako chini kafupi. Kai. Taumia tumbo bure Mayala. Chakula chenyewe msukuma mchembe. Sijui makande. Unaenda ukatakata tumbo na mna ndugu yangu mdogo wangu utaumia. Wewe Zanzibar ushatoka siku nyingi mpaka ulimi imebadilika sasa hivi. Hata ukiambia Mayala mambo kabisa. Orema maana sana ni lolo kana kwa kanoko. Yaani sasa hivi hauna zile za ya asalamu alaykum, alaykum salamu. Walekea wapi? Naenda msikiti wa katikati au naenda soko au malikiti kidogo kwenda kununua pweza. Sasa hivi una cha pweza, una cha urojo, una cha nini? Hapo ndo katika. Mbona watu wengine hamjihurumii? Lekadia nawe ndo kabisa. Kiuno kigumu kama unashusha bendera ya taifa. Relax mtoto wa kike, unatakiwa hivi. Sasa ningekuwa naweza nitamwita Rehema aje hapa afu uone. Rehema namwamini kwa sababu angalia mtoto jicho. Ah, maskini mie. Mungu huyu, mwacheni aitwe Mungu. Hey, anakuja hivi sasa bonge na mchekeshaji mmoja ambaye anakwenda kwa jina la nani, unajua anakuja? Njenje. Namleta Njenje aje naye aweke vibwanga vyake, alete vitu vyake upate kumuona na hatimaye upate kucheka. Usisahau tu kupiga simu ikifika saa 1 kamili. Sawa? Yaani ikifika tu saa 1 kamili, twanga simu, tuma SMS, alafu mimi moja kwa moja nitapokea simu yako, nitasema mwishoni nani mshindi leo hii, na SMS pia nitazisoma na pia utajisikia jinsi ninavyosoma ujumbe wako ambao umetutumia hapa. Namleta Njenje pia katika style ile ile ya saruti.
Nilikuwa nimesahau kidogo tena nikae eti nipige huko.
Nadaiwa matangazo mawili.
Eh?
Kamera
Hapa lazima ionekane.
Kamera ni moja tu.
Ni moja tu.
Hii nyingine ifanye kazi.
Amna. Today is today. Unaona? Ah, unajua mtu anayekuwepo hapa ni lazima awe amepiga hatua. Kama hujapiga hatua huwezi ukawa sehemu kama hii. Angalia. Hata haka katoto nako nilipofika tukakajua kabisa kwamba leo kanapewa pipi. Ila kwa kuwa pipi nimeisahau, wiki inayokuja lazima upate. Sasa angalia, wewe mtu mzima unaanza kunong'oneza, unamnong'oneza mwenzako ili iweje? Huo ndo umbea wenyewe. Mtu kabla sijaongea unasema kwamba najua anataka kuongea haya, unajua ni kipi? Mimi naachana nawe kwa sababu huna jipya. Ila endelea kuwepo. Jipya utalipata kutoka kwangu. Unajua wanawake wanaokuwepo BTV, wanaoangalia BTV siku zote wanakuwa creative sana kuliko wanaume. Eh? Hata pale unapokuta tu kwamba anapofanya kitu kwanza huwa anakuwa ni mtu ambaye hakufikiria kwa haraka. Hata pale inapotokea ajali utakuta kwamba ajali inatokea labda mwanamke na mwanamume wamegongana pup gari, afu wote wakatoka wazima. Utakuta mwanamke kwanza lazima ajuae kwa mwanamke kwamba unajua kwanza kitendo tu cha wote kutoka wazima, Mungu ana makusudi na sisi. Eti unakuta mwanamume labda umeona kwamba mwanamke usafiri upo, lazima utakuwa ile ya kukubali kwa haraka haraka, heri kweli. Mungu ana makusudi na sisi. Mwanamke bado atakuja atakushawishi kwamba kwa kuwa Mungu ana makusudi na sisi, ngoja basi kidogo. Anaweza kafungua gari lake kwa nyuma hivi, anatoa mvinyo, anafungua, alafu anakukabidhi, anakwambia tunywe, tusherekee, alafu kuanzia leo mimi nahitaji tuwe marafiki. Na siku zote mwanamume ambaye akiona kabisa kwamba huyu mwanamke ni mkali lazima akimbilie swala kama hilo. Urafiki wa mtoto mzuri ni noma, eh? Unakuta kwamba lazima achukue haraka haraka nini. Sasa kile kitendo labda unachukua bia unakunywa, ukisha kunywa sasa si umemaliza, unakuta sasa mwanamke anachukua simu, anapiga simu polisi na kuja kuambia kwamba mimi huko jamani kumetokea ajali sehemu fulani hivi na hivi na hivi. Sasa mwanamume unabaki kushangaa, unampa na yeye labda anywe, alafu yeye anakwambia anakwambia mimi siwezi kunywa, mimi ninachohitaji tu kwamba waje matrafiki kwa sababu gari langu limekuanguka kidogo hapa, mimi unafikiri nani atakayenilipa? Eh? Wewe uwezi ukaendesha gari eti ukiwa umekunywa pombe. Sasa unaanza kushangaa, mimi sijanywa pombe, amenipa yeye mwenyewe, lakini mwenzako tayari sasa kwa sababu yuko creative, anaita maaskari wanakushika wewe. Unaona? Hawa ni wanapatikana wale wanaoangalia BTV peke yake. Au unaweza ukaangalia kwamba hata katika masuala ya simu, unakuta kwamba mwanamume anapokopa ofisini, labda akapigiwa simu na mwanamume mwenzake, alafu yuko amebanana na kazi. Utakuta hata upokeaji wake.
Kwanza huwa anakuwa na hasira. Halo? Unasemaje? Ah, nimekwambia unanisumbua bwana, ninafanya kazi, wewe bado unanisumbua. Unachotaka ni nini sasa? Haya ni masuala ya kipumbavu bwana. Ah, watu wengine bwana, muda wa kazi mnaanza kusumbuana sumbuana. Ah, unatulia. Lakini sasa ije simu ya demu. Kwanza kabisa akiangalia hivi, anaanza kwa kununa, anajua ni yule yule. Alafu akiangalia hivi anakuta ni demu, utakuta sura kwanza inabadilika kwanza, anaanza kitabasamu kidogo. Alafu anakuta hello baby. Ah, ulikuwa unasemaje? Ah, labda anamwambia kwamba samahani, umeshatoka kazini? Ah, nipo kazini. Ah, upo kazini. Basi naomba nikuache kwanza uendelee na kazi ili kwa baadaye niweze kukupigia. Utasikia hamna shida, wewe unaweza tukaongea hata kama ukinihitaji kwa muda huu niende nije nyumbani, naweza nikaja, hakuna shida kabisa. Yaani anaongea akiwa amenyenyekea, eh? Lakini hivyo ndo vitu ambavyo viko katika utofauti wa sisi wanaume na wanawake, au mwanamume anapompigia simu mwanamke mwenzake au mwanamume. Ni wenu Njenje the Brighter. Bado tunaendelea kupiga hatua.
Na ukiangalia Barmedas TV, unajua unaangalia kitu ambacho kinakupa burudani, unaangalia kitu ambacho kinakupa ucheshi kweli kweli. Na mimi nataka wewe ucheke. Umeona? Yaani sio unakaa unanuna. Unajua ukicheka unaongeza siku za kuishi, na mimi nataka wewe uongeze siku zako za kuishi. Umeona? Bado ninao wachekeshaji ambao wanaendelea kukupa burudani wewe na kukupa ucheshi ambao wewe binafsi unauhitaji. Sasa hivi nakwenda kumleta kwenu moja kwa moja, nakwenda kumleta kiumbe hai. Ni peke yake mwenyewe amejiita kiumbe hai. Atakuja kusema kwa nini yeye anajiita kiumbe hai. Ina maana yeye peke yake duniani ndio kiumbe hai? Sijui. Is he only the one who said that living things and non-living things? Sasa utajua mwenyewe kama ndio ni nani, sio kama ndio living things ni huko, mimi sijui. Namleta kwenu kiumbe hai moja kwa moja, na pia namleta kwa staili ya saruti.
Katika Tanzania kuna picha tatu kubwa, ile ya katikati ndiyo ya Baba Nyerere.
Ndio mulika mwenzake.
Katika Tanzania kuna picha tatu kubwa, ile ya katikati ndiyo ya Mwalimu Nyerere. Unaona bwana, kitu kama hicho. I say ni wenu kiumbe hai, kiumbe hai. Kama uko live unaangalia Best of Comedian Show, ujue umepiga hatua au vipi eh? Sasa kwanza kabisa jana ilikuwa tarehe 14, ilikuwa ni maadhimisho ya miaka 17 ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naomba tuchukue nafasi kidogo, ukimya wa sekunde chache kwa ajili ya kumkumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Asante. Twende sawa. Sasa unajua Mwalimu Nyerere alikuwa na uzuri wake katika mengi aliyoyafanya makubwa, ila kubwa zaidi ni kuweka amani ndani ya nchi ya Tanzania. Au vipi eh? Yaani kwenye upande wa amani Tanzania, dunia nzima, Tanzania tumepiga hatua, wengi wanaitamani. Umeona eh? Sasa ukiangalia Tanzania ilivyo na amani, huwezi ukilinganisha na Somalia. Somalia kweli ni sehemu fulani tofauti kabisa na Tanzania. You know, unakuta ukifika Somalia, unafika hata gengeni, basi angalau ukuta hata wanauza dagaa, wanauza nyanya, wanauza labda samaki, hakuna. Kwa hivyo unasikia hapa hivi haya mabomu 500, haya mabomu na yenyewe yalitoka sehemu fulani 2000. Umeona? Yaani kule kuuza vyakula, hata kama ukifika huku Tanzania labda kwenye minada, labda kwenye soko la Kariakoo, soko la Magomeni, unakuta kule hivyo unasikia haya pata yebo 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 2000 mbili, oh, yebo yebo. Huko wengine unasikia sumi hapa nya. Lakini kule hamna maskini. Utasikia haya pata mabomu, pata mabomu. Mabomu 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 wewe. Wewe unasikia kama mama kanakuja. Baba ni ya mtumba haya. Haya mabomu yako ni ya mtumba. Utasikia mama ni ya mtumba. Nifungie sita. Unaona? Yaani wenyewe kule yani wanahusudu sana vitu like that. Hata ukienda kutoa mahari huku kwetu, kwa sababu tu peaceful, amani imetawala, unaambiwa niletee ng'ombe watatu au niletee ng'ombe watano, mkoti wa babu, koki, Sijui na nini na kadhalika na kadhalika. Kwa sisi tulio watu tunajua ukifika kule mzee anakuambia kijana, umejipangaje? Bila hata kusema chochote, namtolea gani baba, cheki. Nice one. Ehe. Kingine baba, na gobole ili hapa. Ehe, safi. Kwa hiyo baba, unataka mahali kiasi gani nimchukue binti yako? Niletee combat. Niletee buti. Niletee shin gun au AK47. Yaani mwenyewe ni mambo ya umeona? Something like that. Umeona? Sasa kwa kweli tuendelee kushikilia amani Tanzania, tuendelee kushikilia amani mbali na migogoro ya kisiasa, lakini sio mbaya. Amani iendelee kuwepo. Tuendelee kutofautiana na nchi zingine za huko na kule. Au vipi eh? Naitwa Kiumbe Hai, mzee wa kutafuna tafuna tafuna tafuna. Mwa, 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 mwa. Asante, thank you wako la Wabeja. Ciao.
Yesu ni komando wa vita.
Yaani unajua kiukweli kabisa kama alivyosema Kiumbe Hai, yani mimi binafsi nakubali kabisa amani ndio kila kitu. Unajua bila amani hata uwezo ukakaa hapo kaangalia TV sasa hivi, kwa sababu kunakuwa hakuna amani. Ila kwa kuwa una amani na barmedas.tv, ndio maana unaketi na unaangalia bonge la kipindi ambacho kinapeperuka hivi sasa, ambacho kinakupa ucheshi. Umeona? Mimi kuna mtu mmoja ambaye nataka nimlete hivi sasa ili aje pia wachekeshe, aje wafurahishe, lakini sitaki kumleta kwanza haraka haraka hivi namna fulani. Turudi kidogo studio, alafu tukitoka studio nitakwambia nani anakuja, alafu anakuja kinamna gani, kama anakuja na troti, kama anakuja anafanya hivi, utamuona hapa hapa. Kama anafanya hivi kama Mayala au kama mimi mwenye kiuno kigumu, basi utamuona hapa hapa. Turudi kidogo studio, alafu tutarejea hivi.
Yesu ni komando wa vita.
Unajua kiukweli kabisa hakuna watu ambao wanaopenda kuongea ukweli kama warokole. Mimi bwana warokole nawafurahia kwa sababu wanaongea sana ukweli. Yaani ukimkuta mbona jicho hivi tena? Kuna mtu akanicheka. Maana mimi nina tatizo, mtu akinicheka tu huwa anagundua. Yaani mlokole kama ndio ausgeri pale, ameunguza chakula ama ana hitilafu, haongopi. Akimuona tu mama mwenye nyumba akitaka kuingia jikoni anamwambia mama ubarikiwe, usiingie jikoni kwa sababu mama, haleluya, mama nimedokoa nyama vipande vitatu, nimebakiza mnofu mmoja, tununue nyama nyingine, ubarikiwe. Shetani alinijaribu kidogo nikajaribiwa, ila sasa nimegundua kosa langu. Hata apige makelele, wananyamaza, wanaenda wananunua nyama nyingine, alafu anamwambia naomba nikubariki sasa, shetani asije tena kukufuata. Shetani anayekufanya upate kudokoa nyama sasa atoke. Asha kaka pala mbagara kulkatika pika kibondo kasi katika Simba akashinda leo. Simba wamefurahi. Na umkute huyo mlokole sasa ndio katoka maliwatoni. Mkwe tena, mkwe ndo kaoa nyumba hiyo sasa, katoka maliwatoni. Alichokifanya huko anakijua, yani chooni kifupi. Akiona ile habari kule kama ameflash hivi haijatoka ama ikoje, akifika mlangoni hana hata wasiwasi. Ana mama mkwe akija mama tafadhali usiingie, shughuli niliyoifanya huko nzito katika jina.
Nimefanya shughuli safi kwa sababu nilikula vizuri mama, nikashiba. Nikafanya ya kwangu, sinki lote mama limefura na maji machache. Nasema mama usiingie, mama unibariki nipate kuwa nakula kiasi kidogo nisiweze tena kuchafua sinki. Haleluya. Yaani walokole hawaongopi. Huwa unakwenda direct, kila anachokifanya hafichi hata kimoja. Mlokole akiiba baadaye anakuja anakwambia nimeiba, nisamehe. Sahau kalamu Mayala ipitie. Kwanza utakuta kaingatangata huko juu. Kalamu imejipinda huku juu, unaweza ukafikiri pini ya nani ya simu ndogo, na ilikuwa kalamu kubwa libiki ili nene nene, unaona. Lakini mlokole anaiba kalamu, anaenda anatumia, ikibaki robo anakurejeshea, anakwambia nilipitiwa, shetani alinifanya nikaiba kalamu, nimekurudishia, nilikuwa naandika mistari ya Bible. Na unamwambia ubarikiwe sana kwa sababu umeweza kuandika kitu kizuri. Laiti ungekuwa umeandika Bongo Flava ungekuwa umenitendea visivyo. Hawana shida walokole. Yaani wewe kama uamini hapo, kama uko karibu na mlokole, mwambie tu naomba nikuibie 10,000, utaona anakutagia mfuko. Alafu anakuuliza unaenda kununua nini? Mwambie naenda kununua Bible, anakwambia chukua. Yaani hana shida. Wewe jaribu hapa pa ulipo tu, jaribu. Namleta sasa hivi mchekeshaji mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Headmaster. Headmaster. Namleta kwa staili ile ile ya saruti. Au kuja.
Katika uchunguzi wangu nilijikita kipindi hichi katika sayansi. Unajua sayansi ndio inakuza mambo, na kama inakuza mambo, nimegundua tukiwa na wanasayansi wenzangu wachunguzi wa mambo, tumegundua na tumeamua tulete kwa wananchi. Kutumia hizi neti mara dawa ya mbu zinachelewesha mambo. Sasa hivyo tumeona malaria haziishi, malaria haziishi. Tulichokigundua ni kwamba unapogundua nyumbani kwako mbu wamejaa, wako wengi, unachotakiwa kwa sasa hivi unawinda mbu huyu huyu, unamdaka kap, alafu unakodi hata usafiri, sawa, unamuua yule mbu, unaenda kumtupa. Kama unaishi Kisesa, unaenda kumtupa Buhongwa. Kwa hiyo kwa uchunguzi tuliofanya, tuna uhakika wale mbu wengine walioko kule ndani wataenda msibani, hivyo utaishi kwa usalama zaidi. Lakini leo nataka nikuletee kitu kimoja, wanasema utofauti wa nidhamu ya walimu. Unajua kuna walimu wana nidhamu nzuri na walimu wengine wana nidhamu mbovu. Sawa? Mwalimu mwenye nidhamu nzuri utamjua paredi. Unakuta akisimama pale, kwanza wasichana waga anawaweka nyuma. Mistari yao inakaa nyuma. Alafu wale wavulana wanakaa mbele. Alafu unakuwa unasikia anasema mguu pande, mguu sawa. Mguu pande, mguu sawa. Kulia geuka, wanageuka. Kushoto geuka, wanageuka. Mbele tembea kuelekea darasani, wanaenda. Lakini ukikuta mwalimu mwenye nidhamu mbovu, Yaani yeye kwanza anafanya vaiso, wasichana wanakaa mbele, wavulana wanakaa nyuma. Alafu akishakaa pale anakuambia pandisha nguo mpaka hapa. Yaani wale wasichana na zile sketi zao wanapandisha mpaka hapa. Alafu sasa anakuambia nilipita jeshi. Anakaa hii hapa style. Unasikia mguu pale. Sasa kipindi ananyanyua hivi, wakinyanyua tu kizembe hivi unasikia no! Nataka nyuzi 90. Anaweka yeye mfano, unasikia nataka mguu uende mpaka hapa. Mguu pale. Kwa hiyo mguu uende, ukiwa unaenda si unajua ile sketi inaruka. Sasa wala wakiwa unasikia mguu pale. Wakinyanyua tu hivi mguu, yani ile wananyanyua tunaliona lenyewe linaenda. Mguu pale. Inachungulia. Mguu sawa. No, no, no. Hapo alijaona vizuri sasa hapo. Lile mwindi alimchungulia alijaona vizuri. No, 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 no. Tapiga mtu. Nyuma! Geuka! Wakigeuka tu hivi unasikia no, rudi rudi, rudi. Mabata, mabata, mabata. Nataka mgeuke kwa ustaarabu. Nataka mgeuke hivi. Yaani ina maana anajua kabisa wakigeuka kwa spidi ile sketi lazima izunguke hivi. Na zikizunguka zinatengeneza kama duara, yani zinajenga hivi. Kwa hiyo huku panabaki wazi. Ile ndo anaambiwa nyuma! Geuka! Ile wanasimama hivi unaliona linakaa hivi linaanza kuchungulia. Unasikia good good. Hapo limefanikiwa, limeshaona. Good! Good good good. Darasani mbele. Tembea! Mwendo wa jeshi. Unakuwa king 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 king. Alafu yenyewe linaenda kule linakaa kule mbele linachungulia hivi.
We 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 we, mguu juu. Unaona tu visichana tu. King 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 king. Lenye limekaza. Yap yap yap. Mbele tembea. Yap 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 yap. Yaani ndivyo walimu wenye tabia mbaya walivyo. Eh? Kwa hiyo walimu mbadilike, msio mnachungulia. Eh? Mkichungulia mnaharibu mambo. Lakini Watanzania mambo mengine tu tunaangalia, eh? Unajua mzungu ametuzidi baadhi ya idara, sio zote, baadhi ya idara. Kwa mfano Bongo, ukifumania mwanamke wako au mke wako, eh? Yaani ukifika hautaki hata maelekezo wala maelezo. Ni pa pa pa. Yeye yaani unageuka kwa Tyson, pa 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 pa. Ngumi za kutosha. Lakini kule kwa wenzetu tofauti. Yaani wako tofauti kiukweli. Kwa mfano kuna mzungu mmoja juzi juzi tuenda kufumania naye. Alipofika pale, tumeenda kufumania, unajua mimi na za kibongo nikakanyaga, yaani kanyaga tu mlango hivi akaniambia, "No no, paure paure." Nikasema hili fumanizi la wapi tena? Jamaa akagonga hodi. Kon kon kon. Alafu alikuwa anamfumania mzungu mwenzie. Kon kon kon. Kushika kitasa hivi kiko wazi akaingia. Ilipofika nikawakuta, nilipowakuta sasa mimi yaani nikajiandaa nikakunja ngumi akaniambia, "Tulia, tulia. Mnaweza kuendelea." Likachukua kalamu na karatasi likali na noti. Hapo mimi mwenyewe naendaga hivyo hivyo. Linaandika, hapana, hiyo ndiyo mpya. Linaandika, usiende kasi, utaumiza. Linaandika, nimejua mapungufu yangu, okay, hatarudi tena. Yaani ina maana wanajifunza, anajua kabisa wapi nakoseaga. Tujifunze ni wabongo, eh? Naitwa Headmaster aka mchunguzi wa mambo. Ukiwa Barmeda umepiga hatua.
Yesu ni komando wa vita.
Yap, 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 yap. Umeona eh? Yaani tujifundishe kiukweli ya nini? Ila mimi hamna, huyo mzungu mimi hamna. Yaani kweli nifumanie, alafu nichukue kalamu hivi, mbongo. Mke mwenyewe umemtolea mahali ya ng'ombe 20, ng'ombe 50. Alafu mkute ana jicho la upande kama Lekadia, mwenyewe ndo umelipenda kabisa, unaliita sijui la kungu, sijui jicho la zambarau. Au ukute akajifinja funya uso kama Rehema, alafu bado mwenyewe umekomaa, lakini mwenyewe ndo kakwini. Wewe ukifika unaambia don't worry, Lekadia. Alafu ni mwache. Eh bana, tupate kwanza matangazo halafu tukirudi naomba sasa nipokee simu zenu moja kwa moja, alafu nipate na SMS mimi niweze kwenda hewani na nyie, alafu mniambie nani zaidi, tupate matangazo kwanza.
तेरा होने लगा हूँ, होने लगा हूँ, जब से मिला हूँ।
Yaani leo Lekadia, mimi nataka leo uchane. Wewe umeniambia unapenda kuchana, sawa? Sasa ngoja nikupigie beat kwanza wakati tunasubiri simu, alafu uchane. Tuanze, twende. Cha da tum cha cha tum chiki cha tum cha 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 tum chiki cha.
Inaenda ipunguze speed.
Au inaendaje?
Piga
Nipunguze nani hapa, nimezidisha kidogo tempo eh. Atu. Tan chiki da tum tan tan chiki tum chiki da tum tan tan tum chiki da tum tan tan tum chiki da tum tum tan tum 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 chiki da tum tum ta ta tum chiki da tum tum tan tum chiki da tum tum tan tum chiki da tum ta.
Nilianza safari kutafuta amani, lakini dunia yote ni huzuni tupu.
Uko off, uko off.
Basi usipige. Ngoja kwanza ni haya.
Uko nje ya uko nje ya key.
Ngoja.
Mambo vipi Lekadia?
Mambo sawa, subiri kwanza. Nilianza safari
Ah.
kutafuta amani,
Maproducer wana tabu.
lakini dunia yote ni huzuni tupu.
Maproducer poleni sana.
Of course yes, poleni sana maproducer popote pale mlipo mnapoangalia Barmedas TV.
Unajua nini?
Kumbe nimeamini, yani kazi zenu ni nzito sana.
Ngoja.
Da, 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 da.
Ngoja, ngoja. Kina baba.
Mm.
Kina baba, kina kaka, wajomba, kina babu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Bila nyinyi sisi hatuwezi.
Mhm. Mm.
Tunaitafuta amani kwa jasho, lakini ipo siku tutaitafuta kwa damu.
Yeah. Mm.
Lakini nyewe wanaume tu mkisema kwamba hapa tunaharibu, ayayayayaya. Hebu tujaribu kuikumbatia amani kama vile umepata demu mpya au mchepuko mpya, umepata mgole mpya, mke mpya.
Eh, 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 eh.
Yaani kila siku uone Tanzania ni mpya, ni mpya, ni mpya, ni mpya.
Kwa hiyo hapo unasema ili unikumbatie.
Natolea mfano tu. Adui hawezi kutuingilia akituona tunapendana wa Tanzania.
Bwana, piga simu hivi sasa kupitia nambari unazoziona hapo katika skrini yako, na mi moja kwa moja nitapokea, alafu nitaweza baadaye kupiga mahesabu niweze kujua nani ambaye leo hii kweli amekuwa the best of comedian, yani who will be the best among us. Kasoro tu usinipigie kula mimi, of course yes, mimi sitaki kupigiwa kula. Hawa waliopanda jukwani ndio wapigie kura, then uniambie nani miongoni mwao ambaye leo amekufurahisha kweli kweli. Namtoa hivi sasa Rekadia moja kwa moja, namleta hapa sasa hivi Mayara, namleta Mayara kwa saluti leo ya mkono wa kushoto, alafu Rekadia atakwenda off.
Yeah.
Yeah. Eh bwana Mayara, mambo vipi?
Bana poa.
Uko fresh eh?
Swadama.
Habari za Zanzibar hivyo?
Swadamati kabisa.
Shekhe, uliniambia watu wa moyo.
Natia moyo na mke wangu ati. Mke wangu antia moyo kila leo tu akihakikisha antia moyo.
Ngoja kwanza nipokee simu.
Naona mtazamaji hapo.
Nipokee simu kwanza. Hello?
Mambo.
Poa, habari ya kwako?
Si njema sana, mnatisha mbaya.
Amina sana, saruti sana, ubarikiwe ndugu.
Hatupo pamoja sana. Niambie.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Alafu niambie kula yako moja kwa moja.
Naitwa Mbezi Tairo kutoka pande za Mwanza Igogo.
Ndiyo, ndiyo.
Kura yangu bwana ni kwa dada Rekadia.
Dada Rekadia, asante sana kwa kushiriki nasi na endelea kuangalia Barmedas TV.
Asante sana, muongeze bidii, mnatisha mbaya.
Basi.
Asante, asante, nawapenda sana watazamaji wa The Best of Comedian.
Nakubali sana pamoja na familia yangu.
Asante sana, endelea kuangalia Barmedas TV. Yeah, Mayala.
Unajua nini kwanza? Kitu kimoja jana imetokea tukio kwetu kule maeneo ya Mkuyuni.
Wow, pate simu nyingine. Hello?
Hello. Hello.
Wow. Hii simu yake itakuwa bahati mbaya imekatika. Niambie tukio la wow, simu.
Jamani, mimi ndio nimeingia na kikiwa simu.
Hello? Punguza sauti ya TV yako ndugu yangu kwa sababu tunapata mwangwi. Wapenzi watazamaji, naomba mpunguze sauti za TV zenu once mnapokuwa mnapiga simu, ndio maana tunashindwa kuelewana kwa sababu kunakuwa na mwangwi, yani echo sound. Unajua Kiingereza nikwambia kizuri, na ukikifahamu umekifahamu, hata ukiwa Msukuma echo sound umeelewa.
Umeelewa Kiingereza?
Umeelewa Kiingereza.
Hata ukiwa mataputapu umeelewa Kiingereza. Ukiwa mataputapu ndio yeye kinaenda mataputapu kile haraka haraka.
Huyu anasema Barmedas kiukweli na mkubari Njenje, naitwa Emmanuel Daudi nikiwa pande za Mahina.
Saluti kwako.
Saruti kwake. Huyu anasema Headmaster Katisha ni Florence. Lango mimi nipo naona Headmaster ndo kadatisha katisha sana sana. Nipokee simu.
Guda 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 man.
Halo?
Mambo.
Halo.
Mambo.
Shikamoo.
Marhaba, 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 habari ya kwako?
Nzuri.
Unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Naishi Mtalikobale.
Unaishi? Maskini, kula yangu imeharibika. Piga tena simu alafu niambie, usikate tamaa, mpendwa mtazamaji wa Barmedas TV.
Luku. Luku imeisha hiyo.
Mayala, niambie kidogo kabla sija ku
Yaani ngoja kabla sijaenda kujinilii kupata break kidogo kunywa maziwa fresh hapo.
So unajua sisi Barmeda tunatujali kutoka hapo hapo imefikia maziwa fresh kwanza safi.
Ndio.
Alafu kitambi kinakuja hivi mataputapu au kwa uji nilio kwaju. Unaona?
Sawa.
Ni kwamba jana tukio kimoja ilitokea pale kwetu maeneo ya Mkuyuni. Kuna bwana mmoja kaingia tu guest hivi. Kaingia na hawala yake yani kwenda kufanya mazungumzo.
Leo huwezi kuongea kwa sababu simu zinakuja waka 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 waka. Ngoja nipokee simu hapa. Halo? Halo? Oh, ananiweka kwenye Echo Sound. Punguza sauti ya TV yako mpendwa mtazamaji, kwa sababu hatusikilizani vizuri. Please, nawaomba sana, nawaomba sana, tafadhalini sana mpunguze sauti za TV zenu.
TV yako.
Mayala, nimalizie hicho kisa kidogo kabla sijamleta mtu mwingine.
Sio kisa, hilo ni tukio.
Sawa,
Kisa kwa manabii ndio na visa, kuna na kisa.
sawa, ndio hivyo hivyo.
Unaona? Ni kwamba kwa jamaa mmoja kaingia na mchumba wake kupiga story katika nyumba za kulala wageni. Sasa jamaa alipotoka nje ndio alituhadisia kwa sababu alitoka mbio.
Ah.
Kutoka pale bwana vipi? Bwana nimeingia na mchumba, shangaa mchumba mwenyewe kavaa tight ya jeans. Unajua jeans imebana. Kile kienda mimi anakataa. Kile kienda mimi bwana tulia basi tufanye mazungumzo vizuri. Mwisho wa siku alichokuja kuona kumbe ni shoga yule. Alitoka mbio akajua jini.
Sawa, ngoja nipokee simu. Hello?
Hello, habari hapo mjengoni?
Nzuri nzuri, habari ya kwako?
Ah, salama kabisa yani. Leo nimekubali ese.
Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa mtemi. Yeah.
Naitwa Josephat, niko Ghana hapa.
Okay, kura yako unampatia nani?
Napenda show ya leo imeweza kunifurahisha, amenifurahisha jamaa mmoja hapa anaitwa sijui Mayala si.
Oi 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 oi.
Mayara, Mayara, Mayala. Asante sana kwa kupiga simu.
Amenifurahisha sana sana, performance yake iko juu.
Au sio bana?
Asante, asante, ubarikiwe.
Thank you, thank you, asante.
Asante sana. Huyu anasema Barmedas mnatisha, ila kura yangu ni kwa headmaster. Naitwa Freddy kutoka Majengo Mapya Mwanza.
Weka kinga kidogo.
Nini?
Weka vile harufu inakuja vile kama vile dambo.
Alafu pila.
Kama vile dambo.
Mpendwa mtazamaji, huyu ana miezi 6 hajala pilau. Pilau la Kihindi linachanganywa na pilipili za 700, linachanganywa na tambu kidogo, linachanganywa na kuber kidogo, linachanganywa na bajaji bajia, linachanganywa na donut donasi na mayai ya kuchemsha kidogo.
Au na mayai ya kuchemsha.
Sasa unapokula, alafu Wahindi huwa nawapenda, wanakula huku wanazungumza. Jani mereja shida ki sasa tupate story za simu kwanza. Hello? Hello?
Halo.
Habari?
Sa.
Unapiga simu kutoka wapi?
Unaitwa nani?
Kutoka Ghana.
Unaitwa nani na kula yako inaenda kwa nani?
Eh?
Kula yako inaenda kwa nani?
Yangu naitwa John Yashu. Show ya leo aliyofanya vizuri ni Mayala.
Oi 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 oi.
Oi, oi, asante sana, asante sana, ubarikiwe.
Unatisha. Nitakupa zawadi ya pipi.
Haya.
Haya. Mayala, mpe zawadi kidogo ya kumuonyesha mitaa.
Mitaa.
Muonyeshe mitaa kidogo.
Mama watoto nachotaka kikombe, kikombe. Ah. Kama watoto wameshalala kikombe, kikombe.
Gung gung gung.
Ah. Kikombe. Ah.
Yo.
Mama watoto nacho.
Ah.
Bwana tafute tuko inshon safi.
Haya, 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 haya. Ngoja tupokee simu tena.
Ngoja kanywa maziwa kwanza. Apokea simu baadaye kanywa maziwa.
Halo?
Halo.
Mambo?
Halo.
Habari ya kwako?
Halo.
Nakupata vyema, habari ya kwako?
Poa.
Unapiga simu kutokea wapi na kula yako unampa nani?
Langu nampa Rekadia.
Unampa Rekadia.
Oi oi.
Asante sana kwa kupiga simu.
Langu nampa Rekadia.
Safi.
Haya, asante sana, ubarikiwe.
Umepiga hatua.
Yes, Mayala nakutoa hivi sasa kwa staili ile ile ya saruti, alafu mgongo mgongo.
Ya mgongo mgongo.
Saruti, alafu nitasema namleta nani hivi sasa. Na kutoa kwa staili ile ya saruti ya mkono wangu wa kushoto.
Au tucheze nduala tu ya he. Pokea simu mara ya mwisho basi cheze nduala.
Mimi nataka nikutoe kwanza.
Haya, pokea mwisho basi.
Ngoja nipokee simu hapa moja kwa moja alafu tutaendelea. Hello?
Halo.
Habari?
Naitwa Martha, nipo Kirumba.
Martha. Ndio, kula yako.
Halo?
Kula yako unampatia nani leo?
Naitwa Martha, nipo Kirumba. Katika kipindi cha leo comedy ambayo yuko juu ni Mayala.
Haya, asante sana, asante sana, ubarikiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Asante sana, asante sana.
Mcheka kizungu.
Asante sana. Na namtoa Mayala sasa kwa style ile ulosema ya saru nini?
Mduara. Ah, ngoja tucheza mduara mbele ya nyuma.
Ah, geukia huko.
Eh. Basi hebu tutoe kidogo nikanywe maziwa kidogo yani.
Geukia huko. Ah, Wazanzibari wanacheza hivi.
Eh.
Twende, twende. Tupokee simu ya mwisho kwanza alafu niku. Hello. Hello. Mayala.
Ngoja nikanywe maziwa kwanza.
Leo umeshatiwa moyo?
Nishati ya mwana mke wangu.
Aya, asante namuaga kwa style ya
Yesu ni komando wa vita.
Ish, ish, ah, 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 ha, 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 hiya, ha, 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 ha.
hi. Ngoja kwanza tupokee simu. Ah, samahani. Samahani.
Ah.
Hello.
Kumbe kuna mtu.
Hello, mpendwa mtazamaji.
Halo.
Habari?
Salama, habari ya kwako?
Salama tu
Nzuri tu mama, habari ya nyumbani kwako huko?
Njema.
Niambie show ya leo, nani ambaye amekuvutia zaidi kabla hata ya jina lako?
Kula yangu inaenda kwa Mayala.
Inaenda kwa Mayala. Niambie jina lako nani?
Naitwa Salome, niko pande ya Igoma.
Salome pande za Igoma. Ndio wewe uloimbwa Salome mama wa mama, ndio wewe?
Eh, mama.
Aya, asante, ubarikiwe.
Haya.
Oh. Yeah.
Nikwambie kitu.
Eh.
Kuna Salome hao mpaka sasa hivi.
Mhm. Eh.
Salome wa kwanza alishafariki.
Mhm.
Salome wa pili kazeeka.
Mhm.
Salome wa tatu ndio ana hang mjini hapa yani.
Yeah.
Yaani yule Salome wa kwanza alifariki.
Eh.
Alishaingia kwenye kaburi akamwambia kaburi lako nalia.
Ah, namkumbuka ile kwenye kaburi lako nalia.
Lako nalia. Huyo alifariki. Ehe.
Oh, wewe Salome wa kwanza.
Huyo wa kwanza.
Salome wa pili?
Wa pili, nalia Salome wa mama, sijui ni nini.
Mama. Ah, ile wa hivi. Nalia Salome wa mama. Alafu nini sasa?
Si ndio naangalia sasa uwezo upo.
Mambo gani haya? Ngoja nipokee simu. Hello?
Hello.
Hello? Jamani, nasema punguzeni sauti za TV zenu tupate kuwasiliana kwa sababu kunakuwa na echo sound.
Subiri.
Umeona eh?
Huyo aliyepiga simu hatunaye tena kwenye mtandao. Hatunaye tena.
Ni kweli, ni kweli. Anasema rekodi ya Katisha ni mimi Doto Isaac Rumara moja hiyo.
Umeona?
Thank you very much for calling us, giving us the SMS. Yes.
Yeah.
Hello?
Halo.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani? Unanapiga simu kutoka wapi?
Halo.
Na kupata kula yako nampa nani?
Kula yangu nampa Baba Rekadia.
Mama Rekadia.
Umepiga hatua.
Asante, asante, ubarikiwe.
Rekadia.
Asante, ubarikiwe.
Umepiga hatua.
Nampa Baba Rekadia.
Aya, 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 tuko pamoja. Kiumbe.
Niambie.
Wewe bwana, unajua kati ya wachekeshaji, yani wachechis, kati ya wachechis ambao niko nao, wewe pia ni miongoni mwao ambao unafanya vizuri pia. Sasa hebu niambie, wewe kuna kitu gani ambacho cha ziada unachotaka leo kuambia watu hivi kama umekisahau hivi?
Au sio?
Na leo muongee simu hizi.
Ah, ngoja kwanza na
Aje nipokee. Halo? Mambo?
Poa, shikamoo.
marhaba.
Marahaba, marhaba. Habari ya kwako?
Nzuri.
Unapiga simu kutoka wapi na kula yako unampa nani?
Napiga simu kutoka Mbugani, shule ya msingi, kulangu nampa Mayala.
Mayala, asante.
Haya, usiku mwema.
Asante na wewe pia endelea kuangalia Barmedas TV.
Haya.
Yeah.
Yaani unajua kuna kuona vitu fulani ni bonge ya starehe, sawa?
Sawa.
Sema haraka haraka kwanza.
Ah, unajua hii twende sawa, twende sawa na simu.
Leo nimekwambia sijui. Leo useme.
Kama ni wa kike naongea naye mimi.
Halo?
Hello.
Mambo?
Hello.
Habari ndugu yangu.
Hello.
Mambo vipi?
Shari.
Niambie kula yako unampa nani na jina lako baadaye kwanza.
Salama kabisa.
Kula yako unampatia nani?
Poa.
Oh. Hatunaye.
Ni hivi. Unajua mimi napenda mtu ambaye hana wivu eh?
Unaonekana unataka singesa.
Yeah. Kuna watu wengine wanapenda, wanaona wivu, yaani wivu kwa sana, kusema na semana, kuchongeana, majunguzi.
Ni kweli. Kupika kufanya fanya majungu.
Yaani kuna watu wengine kamati za ufundi unakuta wao ndio mabingwa.
Mimi ni kweli.
Kamati za ufundi kuwafukuzisha watu kazi.
Kama ulimpa kile cheo cha kamati ya
Maafa na starehe.
hem tumsikilize kwanza.
Napokea simu ya mwisho sasa. Hii ni simu yangu ya mwisho hivi sasa. Halo?
Shikamoo.
Marhaba.
Marhaba. Hiyo ni yangu bwana.
Unaitwa nani mtoto mzuri?
Nampa Lekadia kula.
Unampa Lekadia kula.
Nampa Lekadia kula.
Asante.
Umepiga hatua
Asante sana. Yeah, nimesema hii ni kula yangu ya mwisho.
ya mwisho. Simu sio kwa
Simu ya mwisho ndio hiyo kula. Naomba simu isitishwe sasa hivi kupokea.
Okay.
Simu isitishwe kupokeleka kwa sababu nimefika mwisho kwenye kupiga simu. Mimi nimepokea jumla ya simu 13. Hiyo simu naomba iwe ya mwisho, nimesema ya mwisho, sipokei. Simu nimepokea jumla ya simu 13, na katika simu 13 moja ndiyo imeenda peke yake. Simu zote hizi mbili zimegawanyika. Mayala amepata kura 6 na Rekadia amepata kura 6. Hivyo kwa siku ya leo sina mshindi. Na waomba tena kesho tukutane hapa hapa saa 12 jioni mpaka saa 1:30, alafu simu ziwe nyingi, wote ambao wamepiga simu wakonvince na wengine waweze kupiga simu, alafu tumpate nani the best kwa kesho. Leo hatujampata, kwa hiyo all of the performance today they are the best. Umeona hatujampata yule ambaye aliyeko peke yake. Asanteni sana kwa kuangalia bonge la show la kijanja. Kwa kuwa ni mjanja na unapenda kuona vya kijanja, ndio maana unaangalia hiki kipindi.
Wamepiga hatua.
Umeona? Thank you very much for watching the fantastic program, because that's how you are the best. That's why you need to show and to look to what the best program which coming here, Barmedas na mimi Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Mtemi.
TV.
Kwa pamoja na wenzangu na crew zima hapa, ninasema tukutane tena kesho.
Tunasema cha.
Yesu ni komando wa vita.